Kama Daudi alivyochaguliwa na Mungu, Mungu kamchagua Mtokambali. Kama Daudi alivyochaguliwa na Mungu, Mungu kamchagua Mtokambali.
Nashukuru sana, nina watoto wangu pia wako hapa, naomba mje, naye Joy, Gladi na Oceanic. Hawa ni watoto wangu, huyu anaitwa Joy, anasoma Iringa University kule Tumaini, anasoma Masters ya Business Administration. Na huyu hapo ni Gladi, anasoma Mzumbe, anachukua shahada ya Human Resource Management. Na yule ni Oceanic, yuko form 2 anasoma Livingstone Seminari pale Muheza. Kwa hiyo niombe tu hawa watoto na wenyewe wasalimu, na wanabeba mzigo mkubwa. Unajua, mara nyingi sipo nyumbani, kwa hiyo wananikosa pale nyumbani. Sio hivyo tu, lakini ukiwa mtoto wa kiongozi hata kule shuleni ni matatizo. Mwingine akifanya kosa hata dogo tu sio neno, lakini akifanya huyu asema na we mtoto wa askofu unafanya hivi. Kwa hiyo unaishi maisha ya aina fulani ambayo kama unakuwa mfungwa hivi gerezani, unahitaji neema ya Mungu. Lakini nawashukuru sana hawa watoto na huyu mke wangu, hawajaniangusha. Jamani, amina. Hawajaangusha uaskofu wala hawajaliangusha kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawashukuru sana. Naomba Joy wa salimu na wasikie sauti zenu hata dakika moja tu.
Amen. Bwana asifiwe. Sina la kusema ila nawashukuru kwa maombi. Naomba muendelee kutuombea. Tunawapenda. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama Gladlyn na kama watoto wote tunapenda sana kumshukuru Mungu kwa nafasi kwanza aliyotupa kuwa kama watoto katika familia hii. We don't, yani hatuchukulii kama ni jambo rahisi, lakini ni Mungu pekee ambaye yeye ametuweka kuwa katika familia hii. Na pia ingewezekana watoto wengine wote wangeweza kuwa katika familia hii, lakini ni makusudi ya Mungu kwa nini yeye ametuweka katika familia hii. Namshukuru sana sana Mungu kwa jambo hilo, na wala hatutolichukulia kama kitu cha rahisi kwamba Mungu ametupa kwa upendeleo. Na pia namshukuru sana sana Mungu kwa baba aliyetupa. Tunafurahi kuwa na baba kama wewe. Tunajivunia kuwa na baba kama wewe. Pamoja na kuwa na majukumu ya askofu, pamoja na kuwa busy muda wote, lakini still bado hakuacha kuwa baba mwema kwetu. Kwa muda huo huo mchache ambao aliupata, alitupa nafasi hiyo hiyo ya kukaa na sisi kama wanaye. Baba, tunashukuru sana sana sana. Na tunamshukuru Mungu ambaye amemchagua yeye tena kwa nafasi hii ya kipindi cha tatu. Mungu amemwona anaweza, ndio maana amempa nafasi hiyo. Yeye huwa anatuambia kwamba wanangu, mimi binafsi siwezi, kwa sababu majukumu alionayo ni mengi sana, hata kwa mtu wa kawaida huwezi kufanya, lakini kwa maombi yenu na Mungu kibali alichompa ndo anayemwezesha kufanya mambo yote hayo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu pia kwa kibali hicho. Pia tunalishukuru kanisa kwa kusimama na sisi na familia yetu kwa kutuombea. Tunawashukuru wazee, wachungaji wote na wachungaji wote mnaofanya kazi pamoja na mchungaji.
Mungu awabariki sana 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 sana. Na pia jambo la mwisho, msiache kutuombea, tunahitaji maombi yenu. Hatuwezi bila nyie kwa maombi yenu, lakini Mungu anayeweza yote anatutia nguvu katika jambo hili. Kwa hiyo tunaomba mtuombee, msitusahau katika maombi yenu, mtukumbuke popote mnapokuwa mnaomba, mtusisahau katika maombi yenu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii nyingine ametupa kwa miaka 4. Kitu ninachosema kwamba Biblia katika Wafilipi 4:13 inasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo tunaamini Mungu katika familia yetu, katika hii nafasi ya uaskofu tutakwenda kutia nguvu na tutakwenda kuweza. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru mke wangu, nashukuru sana wanangu. Naomba tu mkae kwenye hivi viti hapa karibu na mimi niweze ku. Asanteni sana. Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu. Kwanza nataka nishukuru. Nimshukuru Mungu ambaye imempendeza kwamba mimi ni rudi kuwa askofu wenu kwa miaka mingine minne. Mnakumbuka nilipoondoka hapa niliwaeleza kwamba naomba sana kikombe hiki kiniepuke. Nilipokuwa nimechaguliwa awamu ya kwanza, kuna mchungaji mmoja alikuja ofisini, ni mtu wa makamu, ni mtu wa umri mkubwa. Yule mzee akasema, hivi wewe kijana, kwa nini umekubali kuwa askofu wa kanisa hili? Nikamuuliza vipi? Akasema kanisa hili linafaa kuongozwa na watu wazima sana, kwa sababu mambo yake ni makubwa sana. Wewe bado ni mtoto mdogo sana, hufai kuongoza kanisa hili. Ni vema tu ukajiuzuru. Nikamwambia, wewe ulikuwepo kwenye mkutano mkuu wa wachungaji pale Mabibo, Dar es Salaam mwaka 2008? Akasema ndiyo, nilikuwepo. Nikamwambia, unafikiri uliniona mimi nimezunguka Tanzania kuambia wachungaji au kuwapa bahasha au kupiga debe niwe askofu? Akasema hapana. Nikamuuliza, unafikiri zile kula zilizopigwa pale zilikuwa ni kula toka kwa shetani au toka kwa Mungu? Akanyamaza kimya. Basi mimi nikamwambia, kweli mimi ni mdogo, lakini kwa kuwa Mungu ameniweka hapa, akijua kabisa kanisa hili ni kubwa, lina mambo mengi makubwa, na mimi ni mdogo, ameniweka huu na ameniweka hivi hivi na udogo wangu, basi huyu Mungu aliyeniweka ataniongoza na ataniwezesha, kwa sababu kila anayewekwa na Mungu huongozwa na Mungu, na kila anayewekwa na Mungu huwezeshwa na Mungu. Basi yule mzee akaishia hapo, akaondoka pale ofisini. Kwa hiyo Niliwaambia hapa kwamba naomba sana sana kikombe hiki kiniepuke. Na sio ninyi tu, hata halmashauri kuu tulipokutana Jumatatu niliwaambia hivyo hivyo, jamani, hii ni halmashauri kuu yangu ya mwisho kwa miaka hii minne. Mimi dua yangu ni hii, kikombe hiki kiniepuke. Nilipokutana na baraza la waangalizi, Askofu Msuya nafikiri nakumbuka alikuwepo, niliongea hivyo hivyo kwamba jamani, mimi ombi langu ni hili, kikombe hiki kiniepuke. Nyerere alisema ukimwona mtu anakimbilia Ikulu na anatamani sana kuwa Ikulu na anatamani sana nafasi ya Ikulu, ujue ana matatizo. Kwa sababu pale Ikulu kuna biashara gani? Pale ni mzigo wa matatizo. Jamani, si ndio alisema eh? Kuna biashara gani pale? Sema mimi nimekaa pale miaka zaidi ya 24 sijaona biashara ya kufanya Ikulu. Unakimbilia kufanya nini? Tulipokwenda kwenye mkutano mkuu, wakati natoa hotuba niliwaeleza hivyo hivyo kwamba sasa ni wakati wa uchaguzi, lakini mimi nina dua, dua yangu ni hii, kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama nitakavyo mimi na kama bali kama atakavyo yeye mwenyewe Bwana. Na nikawaambia mapenzi yangu yavunjike, mapenzi ya Mungu yasimame. Mapenzi ya wanadamu yavunjike, mapenzi ya Mungu yasimame. Mipango ya wanadamu ivunjike, mipango ya Mungu isimame. Kwa hiyo hatimaye kura zikapigwa, na kura zilipopigwa basi sisi katika taratibu zetu za uchaguzi unatakiwa kupiga kura ya kwanza inaitwa ni kura ya uteuzi wa majina ambao wanastahili kuwa kwenye hiyo nafasi. Yanaweza kawepo hata majina 100 yaliyoteuliwa, maana kila mchungaji anaeleza mawazo yake nani awe. Alafu inapigwa kura ya pili ambayo inaitwa kura ya uchaguzi. Kura ya tatu pia ni kura ya uchaguzi. Kura ya nne ni kura ya uchaguzi. Na kila mtu anayepita anayetangazwa kuwa ndiye lazima apate 75%, yani theluthi mbili ya kura zote zilizopigwa. Na kama tukipiga mara ya nne ya mara ya tatu kura ya uchaguzi, asipopatikana mtu, basi tunapiga kura ya tano hiyo au ya nne, ambayo hiyo sasa inaitwa ni kura ya simple majority. Yani yoyote anayepata kiasi chochote kile cha kura, hata kama ni tano zaidi ya mwenzake, anatangazwa kwamba yeye ndiye. Kwa hiyo siku ya uchaguzi ilipofika, ikapigwa ile kura ya kwanza. Ilipopigwa ile kura ya kwanza, nikapata 94% ya kura zote zilizopigwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji walikuwa wanaruka, walikuwa wanafurahi, walikuwa wanashangilia, lakini mimi nilikuwa nauona ule mzigo, naona ile jukumu lililopo mbele yangu, naona ile kazi iliyopo mbele yangu. Wakati nawaaga wazee hapa, tulipomaliza ibada Jumapili, wazee waliniita ofisini, wakasema twende ofisini, tukaenda ofisini. Basi wakaniombea pale ofisini, wakasema Bwana akutangulie. Nililia sana pale ofisini na nikalia sana pale ofisini kwa sababu wao walikuwa wanaongea kwamba wanaona wingu bado liko Betheli, lakini mimi nilikuwa natamani wingu litoke Betheli liende mahali pengine.
Kwa sababu jambo hili ni zito na linahitaji neema ya Mungu. Lakini huko mbinguni katika baraza lake Mungu ameona wingu libaki hapa Betheli na liwepo hapa Betheli. Na kwa kuwa sisi tuko chini ya mamlaka yake, basi tunakubali mapenzi yake. Jamani, haleluya, makamilifu kwetu. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndiyo yaliyotokea. Makamu wangu, nimefurahi sana kwamba makamu askofu wangu Muhiche amerudi na katibu mkuu Ron Swai amerudi. Kwa hiyo timu bado imebaki ile ile. Uongozi ni kitu chenye gharama kubwa sana. Uongozi ni kitu chenye gharama kubwa sana. Katika maisha yangu haya, mimi nimekuwa kiongozi tangu nikiwa na miaka 25 ndio nimekuwa kiongozi wa sehemu. Na nilipokuwa na miaka 27 nikawa makamu askofu wa jimbo kwa miaka 14. Hatimaye nikawa askofu wa jimbo la Morogoro na hatimaye makamu askofu mkuu na baadaye askofu mkuu. Kama kweli unafanya uongozi kwa namna inavyopaswa, ziko gharama kubwa sana ambazo utakutana nazo, utapaswa kulipa. Moja kati ya gharama kubwa sana ya uongozi ni upweke. Ni nini jamani? Upweke, loneliness. Unajua, unapokuwa kiongozi watu wako wa karibu wanaanza kukuogopa kwa sababu wewe ni tofauti, wanakuona ni tofauti na wao. Kwa hiyo utakuta watu wako wa karibu wanaanza kuwa mbali na wewe, wanajitenga na wewe, maana wanakuona wewe ni tofauti na wao. Inabidi ufanye juhudi kubwa sana ya kuwafanya wale watu walio karibu na wewe wakuone wewe ni sehemu ya wao. Kwa hiyo hawana haja ya kukaa mbali na nani? Ya kukaa mbali na wewe. Kwa hiyo kuna watu wengine huwa nawauliza, bwana, mbona unisalimie hata kwa simu, hata kwa message? Anasema, wewe bwana, utaanzia wapi kumpigia simu askofu mkuu? Utaanzia wapi kumwandikia message askofu mkuu? Sasa ni gharama ambayo inabidi ulipe. Unatamani wakati mwingine uende ukale nyama choma pale mtaani, utembee na wewe uchukue muhindi, utafune tu mtaani kama wengine. Unatamani tu usimame pale mahali pa muhogo na wewe uchukue muhogo choma pale ule. Na hasa mimi Manda tunapenda mihogo ya kuchoma jamani, si unanielewa eh? Lakini sasa nasema nikikaa pale wakiniona nimechukua muhogo nitakuwa nimeangusha kanisa. Basi unapita tu pembeni na mihogo hivi hivi unaiona. Gharama nyingine ya pili ni uchovu wa nafsi. Uchovu wa nafsi. Kwa sababu unapokuwa kiongozi kila tatizo linakuhusu na unapokea matatizo ya tani zote, ya tani zote. Na matatizo yale huwa ni mengi, ni makubwa, na unaona ni matatizo halisi yanahitaji majawabu, lakini majawabu huna ya kuwapa watu wale. Mchungaji anakupigia anasema sina, sijaezeka, nimejenga jengo, sina mabati, mvua ikinyesha jengo hili litaanguka, tafadhali askofu na kuomba nisaidie mabati.
Sasa unaweza ukapata simu au maombi kama hayo 200, 300 katika kanisa kama hili la makanisa karibu 8,000. Sasa unatamani kwamba ufanye, lakini huna uwezo. Kwa hiyo nafsi inaugua kama kweli ni mtu unajali. Nafsi inaugua kwamba kuna jengo kule litaanguka kwa sababu yule bwana hana mabati, lakini uwezo wa kumpa mabati huna. Kwa hiyo unaugua nafsi. Unaona? Unaugua nafsi. Ndio maana wakati mwingine unasikia kiongozi amepata vidonda vya tumbo, amepata sijui pressure na kadhalika, kwa sababu sasa umeshindwa leo, umeshindwa kesho, umeshindwa wiki ijayo, umeshindwa mwaka ujao, umeshindwa mwaka mwingine, unazidi kupata ule ugonjwa wa nafsi, unaugua nafsi na unachoka nafsi. Alafu pia unapata ugonjwa huu wa nafsi sio kwa yale mambo ambayo ni lazima yafanyike, lakini huna uwezo nayo na yanagusa maisha ya watu. Lakini tatizo jingine ni kwamba kiongozi unakuwa ni mtu wa kutoa. Kila mahali unakwenda unatakiwa kutoa, unatakiwa kusema. Jana sasa tangu Jumatatu nazungumza na nimekuja hapa saa hizi nitakiwa niende nikapumzike, lakini Bethel akasema tunataka tukupokee. Kwa hiyo hapa saa hizi nazungumza tena, na kesho ni Jumapili nitazungumza tena. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu wa kutoa, wa kutoa, wa kutoa, wa kutoa, wa kutoa, wa kutoa. Ndio hapo unapata uchovu wa nini? Pata uchovu wa nafsi. Unaona? Na kwa hiyo hilo ni gharama nyingine ambayo nimeiona ipo. Lakini jambo jingine ni uchovu wa mwili. Uchovu wa mwili. Mwili unachoka. Mwili unachoka. Mke wangu huyu anazungumza hapa.
Najua ya kwamba haikuwa jambo rahisi, ilikuwa ni jambo gumu sana. Anafika, anatoka, anafika, anatoka. Ni jambo gumu kwa kweli, ni jambo gumu. Mpaka nakuwa nasema kikombe kituepuke, lakini Mungu ameona tuendelee nacho.
Kweli nyumbani panakuwa kama wakati mwingine petrol station. Naambia mke wangu, chukua ile suti ya manjano na ile ya bluu na ile nyeusi unitayarishie, kwa sababu nikifika tu nataka nioge, niwasalimie watoto, naondoka tena kwenda mahali pengine. Kwa hiyo nyumbani panakuwa kama mahali pa petrol station. Sasa mwili unachoka, sio tu nafsi inachoka, lakini mwili unachoka. Na unajua ukichoka wakati mwingine unaweza ukasema maneno yasiyopaswa. Jamani, sio unanielewa eh? Ukichoka wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi yasiyopaswa. Ukichoka wakati mwingine unaweza kufanya mambo yasiyopasa. Ndio maana wakati mwingine sisi viongozi tunahitaji kuvumiliwa sana, kwa sababu jana kwa mfano nimekaa pale Dodoma tangu Jumatatu mpaka jana jioni. Namaliza ile jana jioni sijui saa 1:30 ile pale ukumbini, natoka nje nakuta foleni ya wachungaji wanataka kunieleza matatizo yao kabla hawajarudi nyumbani. Wanataka kunieleza matatizo yao kabla sijarudi nyumbani. Yaani hata huruma hawana. Kwa sababu kwa mtoto baba ndio mwenyewe. Jamani, sio unanielewa eh? Baba huwa achokagi, baba yeye ana nguvu wakati wote. Wengine wachungaji utafikiri ni watu wazima, lakini bado wanafanya vitoto hivyo hivi, kitoto hivyo hivyo. Kwa hiyo unachoka kimwili. Unachoka kimwili. Kwa hiyo nikawashika mkono, nikamwambia Bwana kubariki, Bwana kubariki, Bwana kubariki, muoneni huyo. Alafu mimi nikakimbia kwenye gari, nikafunga dirisha. Sasa sijui wakiondoka wakienda huko nyumbani, huyu mwingine amesema alimba wimbo wa ngome wakafikiri anasherehekea wale walioshindwa. Sasa mwili unachoka, mwili unachoka. Lakini jambo jingine huwa ni swala zima la gharama nyingine ni kusemwa vibaya.
Kusemwa kinyume. Jamani, si unanielewa eh? Unajua wako watu wanaopenda kusema kinyume. Wako watu wanapenda kusema kinyume. Siku moja Mchungaji Yona aliwahi kunishuhudia, anasema walikuwa na harusi kwenye ukoo wao huko Dar es Salaam. Sasa bibi harusi amevaa na bwana harusi amevaa, halafu wale ndugu waliokuja kwenye harusi kwa sababu kuna mtu mmoja ana hali tu ya kusema kinyume, akasema hii vazi la harusi hili vazi gani? Hii si kama sanda tu. Na nyenye ni gauni. You see? Na ndugu akataharuki. Sijui unanielewa eh? Ambia wewe bibi harusi wetu unasema amevaa sanda. Wako watu wanapenda kusema kinyume tu. Wanapinga kila kitu. Mnafahamu hata kabla ya uchaguzi huu kuna gazeti liliandika, sijui linaitwa la Nyakati, habari za uchonganishi, habari za uchochezi dhidi ya kanisa, vitu ambavyo sio kweli, hakuna hata kimoja cha ukweli. Kabla ya uchaguzi huu gazeti la Tanzania Daima liliandika linasema Mtokambali ajirithisha mali za TAG, na wengine wakachukua wakaanza kusambaza message nchi nzima, wanasema Mtokambali arithisha mali zote za TAG kwa mke wake, wakati mali za mke wangu zinaenda kufanya kazi ya TAG, wao wanasema mimi narithisha mali za TAG kwa mke wangu. Kwa hiyo mwingine akaandika akasema Mtokambali amjengea baba mkwe wake nyumba ya kisasa ya mamilioni ya hela, mali ya TAG, wakati hakuna hata nyumba moja iliyojengwa Moshi. Hakuna hata nyumba moja iliyojengwa Moshi. Mwingine akaandika anasema Mtokambali afanyeje sijui. Kwa hiyo na yote haya sasa, kusemwa kinyume ni kati ya gharama ambazo unalipa. Na sasa hao watoto ni wakubwa na hao watoto ni watu wazima. Kwa hiyo yale mambo yanayoandikwa dhidi yangu mimi na wao wanayasoma. Jamani, si unanielewa eh? Na wao wanatumiwa habari za uongo kabisa, wala sio za kweli. Lakini ndio gharama ya uongozi. Jamani, si unanielewa eh? Ndio gharama, utasemwa kinyume. Mtu mmoja alisema ukiwa unaongoza watu 10, ukiwa unaongoza tuseme watu 100, ujue hapo kwenye watu 100 kuna watu 10 wako kinyume na wewe. Antagonistic, yani they are against you. Ukiongoza sasa, mimi na wachungaji karibu 800, kwa hiyo mnaelewa watu wangapi wako karibu kinyume na mimi? 8,000, si ni 800? 800. Na mara nyingi hawa walio kinyume domo lao huwa ni kubwa sana. Domo lao huwa ni kubwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukafikiri nchi nzima iko kinyume na wewe, kumbe tu ni kwamba wako wachache, lakini domo kubwa sana. Unaona? Sasa gharama mojawapo ni hiyo, na watoto wangu inabidi mvumilie tu. Wakati ule mlikuwa wadogo, mlikuwa myasikii. Sasa mtasikia mengi, inabidi mvumilie kwa sababu ndio gharama ya uongozi. Bwana asifiwe. Askofu Msuya alikuwa ananiambia, alikuwa anataka aje anione, aniambie na yeye akatoe jina kule, maana na yeye alikuwa ameyapata ya kwake. Pole sana askofu. Lakini ndio gharama ya uongozi. Unaona? Gharama nyingine ya uongozi ni ambayo unabidi uilipe ni kutokuwa na muda wa kutosha na familia. Kutokuwa na muda wa kutosha, yani quality time, na maana ya quality time with your family. Unakuwa na muda lakini not qualitative. Jamani, si mnanielewa eh? Muda wa kutosha na familia yako. Muda wa kutosha na familia yako. Kwa sababu unajua masaa ni 24. Jamani, si ndio eh? Masaa ni 24. Sasa chochote kile kinachoongezeka, wajibu unaoongezeka katika maisha yako, Manake unakula masaa mengine kati ya masaa mangapi? 24. Na unatoa kwa hiyo familia inazidi kupunjwa, kupunjwa, kupunjwa. Na mke wangu hapa amesema, namshukuru sana mke wangu, ni mvumilivu. Nashukuru sana pia Joy na Gladi na Osheniki, hawa wanangu hawa ni wavumilivu sana. Nasema ni wavumilivu sana. Wavumilivu sana. Na wananichukulia sana. Wananichukulia sana. Na hilo jambo nashukuru kwa sababu linanitia mimi nguvu ya kusimama na kusonga mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli huu askofu na wao wanaubeba. Wanaubeba, wana sehemu kubwa katika kuubeba. Kwa hiyo nakushukuru sana mke wangu, nakushukuru sana Joy, nakushukuru sana Gladi, nakushukuru sana Oshenik, kwa jinsi ambavyo pamoja na kunikosa, pamoja na kunimisi, lakini bado mnachukuliana pamoja nami. Sasa hiyo ni familia yangu ya mwilini, lakini ninyi ni familia yangu ya rohoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa, mara nyingi mnaniona nahubiri hapa, nikimaliza tu nachukua vitabu naondoka, kwa sababu natakiwa kwenda mahali pengine. Kwa hiyo hata ninyi naondoka hapa mwezi mzima niko Marekani. Naondoka hapa siku 21, niko sijui wapi. Naweza na muda mwingi wakati mwingine mnanikosa katikati ya wiki, lakini nawashukuru sana wazee wa kanisa, kwamba nashukuru sana wachungaji wasaidizi, nawashukuru ninyi washirika kwa sababu na ninyi mnabeba mzigo huu pamoja nami. Nawashukuru sana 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 sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni gharama ambayo ni lazima tulipe kama kweli kanisa hili litaongozwa inavyotakiwa na kama kweli kusudi la Mungu litatimia kwa kanisa na kwa taifa letu. Na mimi nawashukuru sana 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 kwa kubeba mzigo huu pamoja nami. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, naomba nihitimishe sasa kwa kushukuru. Nianze kushukuru sana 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 askofu wangu wa jimbo, Askofu Msuya, pamoja na mke wako. Nikushukuru sana makamu askofu Ponda na mke wako. Nikushukuru sana Dafi pia pamoja na mke wako. Tumepitia mengi katika kipindi hiki kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, na yalikuwa ni makusudi tu, maana kuzimu haifurahii kazi tunayoifanya. Lakini nawashukuru sana kwa kunichunga mimi, kwa kunilea mimi na kunisaidia mimi na kunivumilia mimi na kusimama na mimi na kanisa hili la Bethel. Sina namna ya kuwalipa, lakini nasema asanteni sana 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 sana. Nakushukuru sana, na hata leo askofu, pamoja na uchovu, pamoja na hali yako ya sauti, lakini bado umekuja ili uwe pamoja na mimi hapa kanisani. Tunakushukuru sana baba askofu. Asante sana na kamati yako. Namshukuru sana Sadiki Mwaikonge, na nimefurahi sana kuona kwamba ninyi wote watatu mmepita kwa kishindo na mmerudi tena kutuongoza. Asanteni sana. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kuwapa hongera. Jamani, tuwape hongera. Nakushukuru sana Sadiki Mwaikonge pamoja na kamati yote ya sehemu, Kapongwa na mchungaji wetu Musa, wote nawashukuru sana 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 kwa kuchaguliwa tena na kurudi tena kuiongoza section yetu. Mimi najikabidhi katika madaraka yenu na katika uongozi wenu. Hili ni kanisa lenu, karibuni sana wakati wowote na saa yoyote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru sana, nawapa hongera sana sana sana. Na nawashukuru wachungaji wangu wenzangu wa section ya Morogoro Mashariki kwa kuja na kuwa pamoja nami na kuja hapa. Nimefurahia sana hii zawadi ya supu, kwa sababu nilitaka sana Jumatatu na Jumanne nilale tu nyumbani. Sasa sikujua nitakuwa nakunywa nini, lakini sasa hii supu yani itachinjwa pengine usiku huu huu ili kuanzia kesho tuanzelee kunywa hiyo supu. Asanteni sana sana kwa supu. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana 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 wachungaji wengine wote, mchungaji Albinus jirani yangu hapa wa PAG na wachungaji wengine wote ambao mmekuja pamoja na mimi na mko hapa mbele wote kutoka manispaa ya Morogoro. Asanteni sana. Naomba mnisaidie kuwashukuru hawa wachungaji. Namshukuru sana mzee wangu Mwakasaka pamoja na mama. Hawa ni wazee wangu, ninawapenda sana na ninawafurahia sana, na niliona baada ya kutoka Dodoma waje wawe pamoja na sisi na tuweze waweze kunileta hapa nyumbani. Kwa hiyo sikuja peke yangu, nimeletwa na mzee. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru sana sana ndugu zangu katika familia. Ninao ndugu zangu hapa wengi wa mwilini, naye mdogo wangu Elia ni mchungaji msaidizi pale Kijitonyama kwa Dr. Mbwilo, naomba asimame. Hajaoa bado, mwombeeni apate mke. Ninaye pale mdogo wangu Ezekiel amemuoa shemeji yangu kutoka Mwanza, ni mchungaji pale Kisesa, naomba asimame. Yuko hapa. Ninaye dada yangu wa kwanza kabisa katika familia kuzaliwa, Veronica, yuko hapa. Na ninaye shemeji yangu Lilian, sijui yuko wapi, nilimuona mahali fulani. Yuko kule nyuma. Na Lilian Mtokambali pamoja na ndugu wengine wote, kama hata sijakuona popote pale, na kushukuru. Nawashukuru sana wazee wangu wa kanisa na wachungaji wasaidizi wote kwa ujumla wenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana sana kwa kusimama na mimi na kunisaidia na kuandaa hafla hii ya kunipokea. Asanteni sana kwa kunijali, kwa kunipenda, kunisaidia na kunitia moyo kwa kiwango hiki. Wazee sina cha kuwalipa, anasema Bwana awabariki sana na wachungaji wote. Nawashukuru nyinyi washirika wote. Leo ni Jumamosi, sio siku ya ibada, lakini na ninyi nawafahamu ni wazalishaji wazuri na ni wachapakazi wazuri. Mmeacha kazi zenu, mmeacha juhudi zenu, mmekuja hapa ili mnipokee. Kwa kweli mimi sistahili mapokezi haya makubwa sana mlioyafanya, kwa sababu najua mmefanya haya kwa ajili ili kumtukuza Bwana Yesu na kumpa heshima Bwana Yesu. Kwa hiyo naomba tumpe Yesu makofi mengi sana, maana ndio aliyofanya haya. Nawashukuru sana washirika wote. Kesho tuna ibada, karibuni sana. Ibada ya kwanza, ibada ya pili, ibada ya tatu, na baada ya ibada ya tatu tutakwenda kwenye mkutano. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na shukuru sana kwaya ya Revival ya Kinondoni Revival, kwa jinsi ambavyo hii kwaya, naomba msimame wana Kinondoni. Hii kwaya imekuwa inahudumu kwa miaka 25 sasa katika huduma ya muziki. Na kwaya hii imekuwa ndio kwaya ya mkutano. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kila conference huwa tunajitahidi kualika kwaya. Kule wakati wa miaka 75 tulikuwa na kwaya mbili, moja kutoka Tabora na nyingine kutoka Geita.
Na katika mkutano huu tumekuwa na kwaya hii na wameleta kombe la ushindi kwa kuwa kwaya bora hapa nchini, tumelipokea. Na niliwasihi nikasema basi sasa mpitie Morogoro ili mmalize kazi halafu muende Dar es Salaam. Na wamepitia hapa kwa upendo na ukarimu. Tunafurahi sana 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 sana. Tulielemewa na mambo mengi ya conference, kuna mambo mengine hatukuwafanyia vizuri kule Dodoma. Naomba mtusamehe bure. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kweli tumefurahia huduma yenu, na sijui wana CD zao, hui ngome zimeanguka, ile nyingine walioimba hapa, zote hizo CD wanazo, kwa audio ukitaka wanayo na video ukitaka wanayo, na ni shilingi 5,000 tu. Jamani, amina. Kwa unapotoka pale nje, hebu nenda na CD yako nyumbani, haya mambo ya hapa uyaone. Lakini ninafurahia hii kwaya, nilisema pia kwenye mkutano mkuu. Kwanza hawaimbi mipasho, wanaimba neno kabisa kabisa kabisa. Si mmeona eh? Nyimbo zao zote sio mipasho, ni neno kabisa kabisa. Mimi wimbo naoupenda kuliko wote ni Jina la Yesu laokoa. Jamani, jina, jina, hiyo ndio wimbo wangu mimi. Ehe, hilo ndio, yani huo mmeimba nyimbo zote, lakini mimi hiyo ndio nyimbo wangu. Na CD zenu zote ninazo, lakini huo ndio wimbo wangu. Jamani, Bwana asifiwe. Ehe. Kwa hiyo kwanza wanaimba Biblia. Lakini pia mmeona step zao. Mmeona wanakata viuno? Yaani ni step zinazoendana na nini jamani? Na wimbo. Step hazijazidi nini? Wimbo. Step zinawakilisha nini? Ujumbe. Ngome zimeanguka kweli, unaona ngome zimefanya nini? Zimeanguka. Sasa kwaya nyingi za leo step zinazidi ujumbe. Step zinazidi ujumbe. Sasa kwa hiyo tumeileta hapa, basi mwenye macho haambiwi tazama, jifunzeni kwa wenzenu, chukueni yale mazuri. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la tatu, wanaimba nini? Live. Mmeona CD hapa? Mbona mjibu, mmeona CD hapa? Wameimba nini? Live. Na ndio hivyo hivyo popote utakapowakuta wao wanaimba nini jamani? Live. Na hata kule kwenye conference waliimba live. Hawakwenda na CD. Kwenye conference waliimba live. Mwanzo mpaka mwisho. Sasa kwaya zetu zimebarikiwa kwa kwaya za CD. Kwa hiyo nawashukuru sana sana. Jamani tuwapigie makofi kwa yetu nzuri. Naomba asante, mnaweza kukaa. Na pia tumekuwa na Ambwene. Ambwene amekuwa ni mwimbaji maalum wa mkutano wetu kule Dodoma. Ambwene, naomba usimame. Amekuwa mwimbaji wetu maalum kule Dodoma. Amefanya kazi nzuri sana. Na tunaomba tu kwamba hicho kipawa alichokupa Mungu, maana zile nyimbo unavyotunga mimi hata nashindwa kuelewa kwamba hivi huwa unakaakaaje? Yaani unashuka tu kutoka mbinguni unaingia, au maana ni kipawa cha kipekee. Jamani, haleluya. Yaani ni nyimbo ambazo huwezi kuchoka kuzisikia. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu unaona yeye kwenye hana makeke, hana makeke yoyote yale ya kubadilisha, maana akiwa hapa, lakini unashangaa kwamba nguvu ya ule wimbo yenyewe inatosha. Jamani, haleluya. Sasa wakati mwingine nyimbo tunatunga hazina nguvu, kwa hiyo inabidi umjazie jazie. Yeye hana hayo. Hana hayo. Na mara nyingi anaimba mwenyewe tu. Lakini unashangaa nguvu ya ule wimbo inatosha. Jamani, sawa? Alafu hajachukua ndombolo wala pepo kali. Jamani, si unanielewa eh?
Mtu maalumu wa miliki ya Mungu,
Ipo tu hapo. Kwa hiyo Ambwene tunakushukuru, tunaomba tumshukuru pia kwa kuwa pamoja na sisi.
moyo wangu wamwadhimisha Bwana, Furaha yangu sasa imetimia, alichoweka ndani sasa kimechemka. Biashara na Mungu sasa imelipa. Sasa Bwana umenikumbuka. Asante Yesu, umenikubali. Sasa Bwana umenikumbuka. Asante Yesu, umenikubali. Bwana umenipa, umenipa heshima. Bwana umenipa kibali, umenipa kibali. Bwana umeongeza eneo, umeongeza mi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Nakushukuru Bwana wangu. Amen, amen, amen. Wewe uinuliwe sana Bwana. Amen, amen, amen. Wewe unayetenda mambo ya ajabu. Ameni, ameni. Wewe uliyetukuka juu ya mbingu zote Bwana. Ameni, ameni, ameni. Wewe unastahili heshima na utukufu. Ameni, ameni. Wewe wa kuabudiwa Bwana.